Dakika 29 hivi kabla ya kuanza kwa muda wa kafyu hapa jijini Nairobi. Mwanahabari George Maringa yuko katika maeneo tofauti jijini Nairobi akitaka kuangalia picha halisi kujua ilivyo. Je, Wakenya wanazingatia kafyu au bado wako barabarani, wako katika biashara zao? George Maringa, kuna msemo katika Kiswahili kwamba ukiumwa na nyoka hata ukiona kijiti waingiwa na wasiwasi. Je, hali iko vipi katika barabara za jiji la Nairobi?
Naam, Zubeda, bila shaka mwendo wa baadaye tutaweza kuzunguka ama kuweza kuangalia jinsi ambavyo barabara zipo, lakini hapa nipo katika eneo moja ambalo linakaribiana na jengo la Kenya National Archives, ambapo hapa upande huu wa kulia ndipo kituo cha mabasi cha abiria wanaosafiri kuelekea katika maeneo mbalimbali barabara ya Thika, ikiwemo hususan eneo la Juja. Kama unavyoona foleni bado ipo. Tulifika hapa mwendo wa takriban ama ilikuwepo saa 10 hivi ambapo tuliweza kufika, na foleni ilikuwa imepiga kona, imesonga kabisa, ilikuwa ndefu mno, ambapo abiria walikuwa wametatizika kuweza kupata magari, manake kulikuwa na vile vile msongamano wa magari. Lakini sasa wamebahatika na hili linaonekana kuwa ndilo gari la mwisho, hususan la watu wanaoelekea ama abiria wanaoelekea katika eneo ama mji wa Juja. Lakini nitazungumza na baadhi yao waweze tu kutuarifu na jinsi wanavyoonelea hali hii ama mambo haya ya kafyu. Shukrani kwa kuungana nasi, tuambie jina lako, umetoka wapi?
Yeah. Okay. I'm George, and I'm going home to Juja, Kenyatta Road. And wow, this life has been very hard since we've been pronounced the lockdown or perhaps the curfew between from 10 p.m. to 8 p.m. And I should be in the house by 8 p.m. But if I look at my watch right now, it's 7:30 p.m. So I have less than actually 30 minutes to be in town, between town and home.
Okay.
So yeah, it's a very hard life. Yeah.
Ulitoka kazini saa ngapi?
Okay, normally where I work, we have even overtime because well, normally where we work, okay, you need just to work overtime, for at least to boost your salary or something. Now, I exited my job, or rather, I signed out from my workplace at around 5, some minutes to 6. Yes, from Ngara.
Okay.
Yeah, that's where exactly I work. Now I'm here because I was to pick one, two, three things before I go home.
Naam, Zubeda, indeed I wish you all the best na safari njema.
Yes.
Naam, asante sana kwa kuzungumza nasi.
Shukran, and please tell our president, tafadhali, please, kindly, he should adjust the time. We are suffering as Kenyans. We are really, really suffering as Kenyans. Yeah? Because you just need to work so that you can go home and get to your needs, pay your bills and everything. But the time that you are given, it's minimal. Okay, it's very narrow, as in for us to adjust. We need to adjust. We just need to go to back to our normal lives. Yeah, that's all I can.
Naam. Naam.
Yes.
Asante sana. Bila shaka hiyo ni Mkenya mmoja kwa jina George. Hilo ndilo basi la mwisho la kuelekea eneo la Juja. Sijui kama nitaweza kuzungumza na mhudumu mmoja hapa. Kaka, karibu. Tuambie jina lako. Naona wewe ni mhudumu wa haya magari ya kuelekea Juja.
Eh, naitwa Edu.
Unaitwa nani? Ehe.
Eh.
Naona hii ndio gari ya mwisho ya kuelekea huko.
Eh.
Ehe. Na awali niliona mkihesabu watu before curfew iishe, niliona mkihesabu watu.
Eh.
Fare sasa ni pesa ngapi?
Fare sasa hatujuangi saizi.
Ehe.
Eh, tunajua tunajuagia mbele.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa, bila shaka mtazamaji Zubeida, umeweza kuona, na nikichungulia macho ni kama italazimika tu waketi kama kawaida. Gari la mwisho katika kituo cha mabasi hapa kinachoelekea eneo la Juja, na nikichungulia ndani ni kama wameketi wawili wawili, si moja moja, kwa kuzingatia zile kanuni za kutogusana ama kutokaribiana ndani ya gari hilo. Manake hiyo tu ikiwa ni taswira ya abiria ama Wakenya mahangaiko yao wakielekea nyumbani. Kama ulivyoweza kusikia huyu Mkenya tuliweza kuzungumza naye, wanaomba kwamba rais labda aweze kuongeza muda ili waweze kufika nyumbani, kwani sasa wana dakika takriban 24 hivi ili kuweza kufika.
Nyumbani na kutoka hapa hadi Juja pia utakumbuka kwamba ni muda mrefu ambao utawachukua kufika kule. Zubeida.
Shukran sana Maringa. Naona pia kulikuwa na watoto hapo, sijui watoto hao walikuwa wametoka wapi na wao wenyewe wamepata nafasi ya kuingia kwenye basi au wamebaki pale?
Na watoto hawa bila shaka niliweza kuwaona pia, walikuwa wanatufuata manake walikuwa ni wale ambao wanauza vitu hapa na pale. Namwona kijana mmoja hapa, kuna kitu ambacho anachuuza hapa, nafikiri ni chingamu. Tuambie jina lako.
Derek Sango. Na kuna Ford nini hii kafyu inatupata nje, nalala nje, yani nalala na baridi. Saa Uhuru mwenyewe aongee break kutakuwa kama itarudi 4 bra wenye wanataka kwenda nyumbani wanataka kwenda nyumbani. Si unaona bra nauza hapa chewing gum napata kama 20 hivi. Nina Ford na yenye napata na nalala.
Naam, naam.
Naona.
Naam.
Aya. Asante. Ni George Maringa akizungumza na wakazi wa Nairobi ambao wanajaribu kupigana na wakati. Tutakuwa tukiangazia zaidi swala hili, wengi wakililia rais.